Na niko hapa kuongea kwa niaba ya wamama. Sisi tulichagua mama kama gavana wetu, si ndio? Lakini huyu mama wetu na sisi wamama tunapendana, huwa hatupigani. Lakini huyu mama wenye tulichagua, kitu yenye tumegundua ni kwamba hajali wamama wenzake. Bora yeye ako na pesa yake ya kuenda ughaibuni kwenda kujifungulia huko. Hapa Molo kuna kesi ilikuwa Molo Sub County Hospital yenye mama aliachwa na hizo vitu zinatumika katika wakati wa uzazi. PGH tuko na msichana mdogo wa 28 years alifariki kwa sababu hakuhudumiwa kwa wakati unafaa. Na hapa kwingine tuko na gavana anasema hawezi onwa na daktari wa hapa Nakuru, lazima aende wapi? United States. Sasa ninataka tufanye hivi, 2027 tutoe hiyo kazi kutoka kwake, arudi USA mahali hata hataonekana na mtu yeyote, aweze kufanya malezi yake huko bila kushurutishwa na mtu yeyote. Jambo ingine ni sisi watu wa Molo tuko na shida mingi, na hii kaunti nzima tuko na shida mingi sana. Kwa hivyo MCAs wa hii kaunti wasituletee story ya impeachment. Ngware impeachment yake Mheshimiwa Ngware sio priority saa hii, na kama wako serious na mambo ya impeachment, tunataka watuondolee huyo mama anaitwa Susan Kihika juu ameshindwa kazi yake. Wakimaliza huyo ndio tuambie impeachment ingine. Jambo la mwisho ni sisi watu wa Molo ni tuko jamii zote hapa, kuna Wakisii, kuna Wajaluo, tuko na Wakikuyu na sisi wote ni ma cousins. Semeni sisi wote ni ma cousins. Na hapo mbele lazima tuendelee kusikiza wananchi, na chama yenye tunafaa kuingia ni DCP. Tusikize Rigathi Gachagua anatuambia nini, juu huyo hawezi tupotosha. Na kwa kumalizia nasema hivi, tuangalie viongozi ambao wanaweza tusaidia. Kama hapa tuko na Geoffrey Gitau Mwangi wenye alikuwa na Linda Mama yenye ilisaidia wamama wengi, hata wengine wako hapa ni beneficiary.